Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa na ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Mtazamaji wangu, hizi kesi zimezidi bwana. Hizi kesi za mtu kuchukuliwa na maafisa wa polisi alafu kesho asubuhi mnafuatilia mnapata amefariki. Ah, hizi kesi zimezidi bwana. Sometimes huwa nawasikiliza wanamtetea William. Ni sawa, kila mtu anaruhusa au anaruhusiwa, niseme hivyo, kusupport yeyote yeye ambaye anahisi kama akisupport yuko vizuri. Lakini Mr. President, kuna muda unaweza ukawa unazungumzia housing, unazungumzia sijui barabara, unazungumzia sijui dams, hivyo vitu vyote ambavyo unavifanya, lakini kama hizi kesi za watu kuuawa holela holela zitaendelea, then hata there is no need ya wewe kushughulikia hivyo vitu ambavyo unashughulikia, kwa sababu sasa unafanyia nani? Yani ndio swali ambalo huaga hapa tunajiuliza, kwa sababu msikilize sometimes Edwin Sifuna kwenye statements zake zote, or niseme speeches zake zote, the only place ambao hawa watu hawatakagi kujibu ni sawa, mnaweza mkawa mnafanya moja mbili tatu, lakini what about watu ambao wanafariki? Sawa, nisiendelee sana, I think ni vitu ambavyo tushavizungumzia nyuma. So kuna hii kesi na naweza nikasema haijatoka kwa sababu this boy is not famous. Kama angekuwa mtu ambaye ni maarufu anajulikana, sasa hivi kungekuwa na shida kubwa sana, lakini naizungumzia kwa sababu ni kijana and I'm not saying that alifanya vizuri or vibaya, I don't know what happened, lakini the fact remains kwamba baada ya kuchukuliwa na maafisa wa polisi, wakati sasa wazazi wanafuatilia, wanaenda wanapata kijana amefariki. Now that's where the problem is. Sawa eh? Hebu kwanza tupatane na taarifa alafu ndo niweke tu comment yangu ndo tuendelee na mambo mengine.
Following the mysterious death of their kin, Eric Otieno, who succumbed to severe injuries shortly after being released from Muthaiga Police Station after his arrest on Saturday. The family spent the better part of the day seeking answers over his death.
Eric Otieno, a 21-year-old motorcycle operator in Nairobi's Mathare North area, is alleged to have been arrested by police officers from Muthaiga Police Station along Thika Road on Saturday afternoon and subsequently taken to Muthaiga Station. According to his brother, Eric was not informed of the offense that led to his arrest. The family says they received a phone call from the station, after which they were told to pay 10,000 shillings for Eric to be released, but only 6,000 was paid. Later, at around 11 p.m., the family arrived at the station to pick up Eric. It was at this point they discovered he had body injuries on his rib.
Severely beaten on the vertebrae, on the backbone and on the ribs and the diaphragm.
They rushed him to Mama Margaret Kenyatta Hospital, where Eric was pronounced dead. His death has raised many questions to police officers at the Muthaiga station.
Hatujui ni maafisa gani walimkamata, aliandikiwa nini time alifika kwa station, nani alikuwa pale kwenye OB, investigation officer.
After a heated confrontations between the deceased relatives and friends, police officers managed to refund the money they had taken and issued an OB number. The family, through their lawyer, is now seeking justice and that all officers involved be arrested and charged. The deceased body is expected to undergo an autopsy on Tuesday.
We first had a problem being let into the police station. Finally, they allowed us to get in. We wanted to have a word with the OCS so that we can get to the root of the matter, so as to establish what exactly has happened here.
All right.
So mimi ninaposema kwamba sometimes hivyo vitu vingine ambavyo mnavifanya sio muhimu kuliko maisha ya watu, waga mimi naamini sifanyi makosa, kwa sababu okay, utajenga barabara alafu mtu anauawa kiholela holela, alafu sasa niambie hapo tunalipana vipi? Yani wewe uzuri wako unatakiwa kuiona vipi? Kama unafanya kweli kazi ya kujenga barabara nini, so nani ataifuata? Huyu ambaye anauawa? So heri hata tubaki na mashida zetu hivyo hivyo ambavyo waga wanasema viongozi wa upinzani, tunaweza tukabaki na mashida zetu lakini tusikufe. Yani vitu vingine vinaweza vikasimama, yani tusijenge barabara tusifanye nini, lakini uhai kabisa tuwe nayo, kwa sababu sidhani kama unaweza ukarudisha uhai. Barabara tunaweza tukajenga hata mwaka ujao, Hata baada ya miaka 25 tunaweza tukajenga. Leo hii hata ikitokea tujenge mabarabara for the next 30 years bado tunaweza tukaishi tu, lakini sasa uhai vipi? Unaona, eh? Inakuwa ni vigumu sana. So hapa mi nataka niweke comments mbili tu, nizungumze vitu viwili. Kitu cha kwanza, serikali mnatupea kazi ngumu sana sisi kama wananchi wa kawaida na wananchi tu kwa ujumla. Hata sasa hapa sio swala la kawaida ama wale ambao si wako wapi, kwa sababu hii hapa wananchi wataanza kuogopa hata kwenda hizo sel zenu hizo. Yaani polisi akikuja kumchukua mtu itakuwa ni vurugu ambayo hata haitaki kuwa vurugu, kwa sababu mimi naamini kama mtu akiona polisi inatakiwa kuwa unafurahia at least kwamba okay, sawa, mimi nimekujiwa hapa, tunaenda kusolve issue hapa ambayo haikuwa inaenda vizuri, alafu baadaye tutaona kitu ambacho kitafanyika next. Lakini sasa wewe unamwona afisa wa polisi, kitu kinakwambia unapelekwa sel na hujui kama utafika kesho kutwa au kesho. Unaweza ukapigiwa tu simu uambiwe bwana, maafisa wa polisi wanakuja. Unaanza kuwa na wasiwasi, badala useme bwana, okay sawa, wacha twende tukasolve issue. Wewe unaona kama tu ni hapa, yani huku ninapopelekwa hapa, inaweza ikatokea kitu bwana, mimi nikafariki. So mnafanya yani vita itakuwa hapa kati ya wananchi na maafisa wa polisi. Mtu akikujia anaona kabisa hawezi kwenda. Kwa sababu gani? Watu wanauawa. Ishakuwa ndio hivyo, picha imetengenezwa kwamba maafisa wa polisi wakikujia, wewe jua ni maisha yako bwana, wanafanya hivyo, wana target na kitu kama hiyo. So kitu kingine cha pili, viongozi wetu mnatuangusha sana. Yaani wale ambao wako kwenye idara ya ulinzi, wale wabunge wetu, Mr. President, viongozi, yani wewe kama ni kiongozi tu, yani upo kwenye docket fulani tu, yani wewe unatakiwa kurepresent mwananchi. Viongozi wanatuangusha sana. Vitu kama hivyo hawezi kuvizungumzia. Sasa ingekuwa ni mtoto wa kiongozi fulani, sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu kingine tofauti. Sasa hivi tungekuwa tunaongea vitu vingine tofauti kabisa, mtazamaji wangu. Anyway, point ni ile ile. Jamani, shughulikieni hizi kesi bwana. Hizi kesi zikiwa too much inakuwa sio poa, inakuwa sio vizuri. Yes. Na hata ikitokea bwana, hizi kesi hatujui zinafikaga wapi. Yaani hivi hivi tu, hivi hivi tu unakuta kesi inaendelea miaka 5, miaka, wale waliohusika sasa hata huwaoni tena. Sijui wanapelekwa wapi hawa watu. Anyway, so nikiachana na hiyo story, nataka nikuje hapa ODM. Kwa kweli ODM wamechanganyikiwa, and wachache maybe watakubaliana na mimi kwa hili hapa kwamba Oburu anatumiwa vibaya sana. Yaani kama kuna mtu anatumiwa, nyinyi mnasemaga sijui Kindiki ama nani, Oburu anatumiwa vibaya. I wish mngejua namna ambavyo Oburu anatumiwa. So kwanza nataka uone picha kamili, alafu nikwambie kitu ambacho tayari umeshaona. Yaani ukiona nitakuelezea ndio uelewe zaidi. So angalia hizi footages, utagundua watu tofauti, yani Western Coast, Nyanza na Oburu mwenyewe wanaongea vitu tofauti. Sasa unashangaa ODM tu ambayo ina uongozi na ina structures na ina structure na ina kila kitu, bado wanachanganyikiwa kwa design hii.
Wakati huu sisi ODM hatutakuwa na candidate. Candidate wetu ni President William Ruto. But all the other positions are negotiable. Particularly number two. Don't you think I deserve to be number two? Because that is what our Can I not be number two? Mimi nimetosha. Asanteni sana.
Na mimi naunga mkono wale wanasema deputy president atoke kwa ODM. Mimi naunga mkono. Oparanya akikuwa deputy president atakuwa karibu na mimi kushinda mtu mwingine ambaye ametoka kwa chama nyingine, ni mtu ya chama chetu. Si ni kweli hiyo? So tuungane ili tuende kuwinda pamoja. Tumeelewana hiyo? Hatuwezi kusema ati sasa kwa sababu yeye anataka kuwa deputy president sasa yeye ni Mluhya. Hapana, yeye ni mtu ya ODM. Mimi nitafurahi sana kama Ruto anaweza chukua Oparanya kama deputy president. Atakuwa amekamilisha ndoto ya baba ya kuwa mtu ya ODM, ako katika barabara na safari ya kukuwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Mimi nataka kusema tena ya pili ya
Tumewaambia Mambo ya jamii ya Mluhya, iwe kwa chama cha ODM, iwe kwa chama kingine, ule mtu ambaye atatuongoza katika mambo hayo si mwingine ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mnakubaliana na hiyo? Ya kwamba mahali Oparanya ako ndio sisi tuko. Mtu akitusi Oparanya tutamtusi. Mtu akikojolea Oparanya tutamkojolea. Mtu akinyamba Oparanya tutamnyambia. Hapa Kakamega na Western ni Wycliffe Ambetsa. Sasa tukakubaliana.
Ukiona mtu ananitusi kesho, ujue huyo ndio nilikuwa naongea juu yake. Kwa hiyo machache, asanteni sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kualika the incoming Deputy President of the Republic of Kenya, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana.
Kwa hivyo nikiona rais nimwambie aje? Ndona Rais Uhuru, Mheshimiwa William Ruto mwire ata.
Shige, wapi nduru ndani ya nyumba wewe? E wewe.
Sasa hatutaki mambo ya ujinga. Unaenda unaahidi vitu mingi alafu haujafanya na unakuja kuongea na hawa wananchi.
The pressure is getting.
Na sisi tunasema tumeanza mazungumzo, karibuni tutaanza rasmi na chama cha UDA. Tumeelewana? Mimi nawaambia tukiingia katika ile mazungumzo, tunasema hatuingii ya kwa sisi ni wachache. Idadi zenu ndio ambao kwamba zatuinua uso. Tukiingia katika mazungumzo, tunaingia katika mazungumzo as equal partners. Kwa hivyo kama mmoja anachukua juu kama rais, naibu wa rais awe mwanachama wa O. Narejelea tena, naibu wa rais awe anatoka chama cha O. Na hapa Pwani munakubali yule ambaye kwamba awe naibu wa rais ni nani? Wapi nduru ya Hassan Ali Joho? Sisi tunaingia katika mazungumzo. Tukiingia katika mazungumzo, mazungumzo yetu tunataka kusema elimu itaweza kuboreshwa vipi, afya itaweza, tumeboresha, tutaboresha vipi zaidi. Hii mambo mengine yote ambayo kwamba ile ambayo kwamba hatutoongea ni mambo ya shareholder na mambo ya ukabila. Tumeelewana mpaka hapo?
Na tunasema ile nafasi ya Deputy President of the Republic of Kenya bado tunasema Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Ali Hassan Joho anatosha, atoshi? Na Ali Hassan Joho hajatukana mtu, amesema yeye pia 2027 atasimamia kupigania Deputy President of the Republic of Kenya. Sisi kama chungwa lazima tufanye bargaining, na our bargaining UDA wakichukua namba 1 tunachukua namba 2, na kama namba 1 ni Daktari William Samoei Ruto, namba 2 ni Ali Hassan Joho, na hatutabadilika na huo msemo wetu, tutaendelea. Hatuna mambamba, hatuna matusi, lakini tunauza sera tu. Wapwani pia wahesabiwe, sisi pia tuko katika gurudumu la Kenya.
The presidential candidate must be the party leader of the party. We cannot therefore talk about somebody else being a party presidential candidate, yet the party leader who is supposed to be the candidate is there. And I'm not afraid to say things because the truth must be said and it will not rot. The truth will remain. Party leader in the constitution. Let us sit down, have an NDC, change the constitution and say that anybody else can become a party leader, a presidential candidate if it is not for the party leader. But before they change that, the only person who can become the party presidential candidate is the party leader of that party.
It's very sad sometimes kuona chama ya baba waga hivi vitu vinaendelea. Kabisa siku hizi imekosa nguvu mpaka kila mtu ana uwezo wa kusema chochote ambacho anataka kusema na there is nothing ambayo itafanyika. Wewe ukimwona Oburu ana uwezo wa kupunish mtu ambaye yuko pale, anaweza kapunish Junet ama sijui kupunish Wanga ama nani, hawezi kufanya. Ni kitu ambacho hawezi kufanya. Sasa you can imagine Pwani wanasema Joho, Western wanasema Oparanya, wengineko ndo huyo Oburu, wengine huko sijui nani. Yaani majina yanatajwa left, right and center kwa chama tu ambacho kiko serious.
ODM hiyo hiyo ambao wanasema iko serious, wanachanganyikiwa kiasi hicho. So mimi niseme hivi, mimi naamini party leader anatakiwa ku control party, na ndio maana anaitwa party leader. You lead, wewe ongoza. Yani wewe unatakiwa ni kama kucontrol. Oburu hawezi kucontrol ODM. Kuna dalili zote na nyinyi wenyewe mnaziona hizo dalili. Nikisema Oburu anaenda na upepo, kuna watu watakataa. Oburu anaenda na upepo. Oburu ni mtu ambaye anaangalia majority wanasemaje, huko ndo mimi ninaenda. Majority wanasemaje, kuna kitu tunapata kwa William, ni sawa tu, sisi hatuna shida. Hata kwa anavyozungumza Oburu mwenyewe unaona hajiamini. So unaona kabisa anajua, anauliza hapo, kwani mimi mnaona kabisa kama siwezi? So useme tu kama unaweza unaweza, kama unataka unataka, kama hutaki hutaki, nini unachanganyikiwa? Sometimes unaangalia Oburu unashangaa kama huyu ni kweli party leader wa ODM. Mwenyewe anaenda na upepo. And I'm sure so many things are happening behind huyu hapo Oburu na hata hajui. Yani maybe hata anakutana nayo huko mbele tu anaambiwa, sasa usiseme hivi, sema hivi. Sasa yule tufanye hivi tu. Oburu, I'm 100% sure kuna vitu vingi sana vinafanyika behind the scene hata hajui. Lakini ni kudharauliwa, anadharauliwa. Trust me. Anadharauliwa na anajua yuko very comfortable. Na ndio maana by the way, acha niwaambie, ndio maana walikuwa wanataka mtu kama huyo. Walikuwa wanataka Oburu huyo huyo tu ambaye sasa hawezi kucontrol, hawezi, yani yeye hawezi kutoa direction yoyote. Yeye anangojea wale watu ndo sio wakusanye nini, waende wakutane na watu nini, waje wakamwambie kwamba sasa Oburu, hii ndo njia ambayo tunataka ufuate. And it's very painful kuona, yani mimi kitu ambacho waga kinaniuma ni chama cha mzee, namna ambavyo wanafanya, namna ambavyo wanaifanyia chama. Ai, ni kuisha inaisha. Hizo ni signs za chama kuisha. Unaona huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. At the end of the day hata hakuna, huwezi kusikia oh, huyu amepewa punishment ama amefanywa hivi. Unashangaa. Na wote viongozi, wote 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 viongozi. Joho kiongozi wa ODM, tena wale wa ngazi za juu. But wanaongea vitu tofauti. Sasa unashangaa hawa wanaelekea wapi? Anyway, taarifa ambayo nimepokea ni kwamba Ruto na timu yake na idara nzima ya ulinzi wanapanga kuwachukua au kuwakamata wale ambao tunawaita inciters, wale ambao sasa wanachochea, unaona vita and kitu ambacho kinazungumziwa sana ni swala la uchaguzi wa mwaka 2027 na kuna vijana tu ambao wamekamatwa kamatwa hapa ya, kuna watu tu wamekamatwa, but again nimeshangaa kuona, okay, sijashangaa, nisiseme nimeshangaa kwa sababu ni kitu ambacho tayari kimeshakuwa cha kawaida sana. Ukiingia kwenye ukurasa wa Facebook wa maafisa wa upelelezi wale DCI wanaendelea kuwakamata watu ambao wanachochea, ambao wanaongea vitu ambavyo vinaweza vikaleta vita, and I'm not against it, wanaweza wakaifanya, yani kukamata, yani mtu yeyote tu ambaye ana incite anatakiwa kukamatwa, and a very big shout out kwa DCI. Lakini sasa shida yangu ni kwa nini inakuwa side moja? Mbona inaonekana tu kwa wale ambao wanampinga William Samoei Ruto? DCI, tunaweza tukatamani mtuambie mbona wale ambao wanaifanya na wanamsupport William Samoei Ruto hawakamatwi? Unajua sometimes tuwe honest kidogo nyinyi DCI. So for example, najua wanasemaga oh, lazima tuangalie evidence, lazima tukue na concrete evidence na tujue hii hapa ni nzito na tunaweza tukaitumia kukamata mtu. Haya, wacha niwape tu hawa wawili, hata sio wengi, wawili tu, mtuambie kama hawa hawaja incite, wana incite or wako ni nini inaendelea hapa.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe, ili watu wasome history upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto anatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo, kama nyinyi ni Mau Mau. Sisi wazungu ambao mlitoa, sisi hamtatoa nyinyi hapa Kenya. Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nataka kuambia watu wetu, nataka niambie hata ndugu yangu Joakim. Joakim, presidency huwezi pata through Central, hauwezi. Watu wa Central wanakaa kama nyani.
Ukienda Boreta pale na ndizi, unapata nyani wamekaa pale. Chukua hiyo ndizi, tupia nyani, alafu ende uchukue hiyo ndizi yako. Utapata na kugwara na ndizi ni ya. Hao ndio watu wa Central wananyenyekea wakitaka kitu, wakisapata. Hata Wameru wametumia sana na historia ya Ngema. Kwa nini kama Ngema ni ukweli, sasa ni Kindiki ni deputy president, wanasema eti anatumika, eti Kindiki anatumika. My friend, this time round watu wetu musingi musi niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee? Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee?
Sisi tumesema tunataka heshima yetu, na hii vitisho yenu sisi tumechoka nayo. Mtatusukuma na itafika mahali itakuwa ni kama umefungia paka kwa nyumba, utaichapa, lakini ikipenduka hata wewe utajua cha mtema kuni. Na msituambie maneno mingi, nyinyi mjue sisi sio wale ambao wanarushanga mawe na kungojea tear gas. You know us very well that tukianza tutasimamisha nchi. So tafadhali wacheni hiyo mchezo yenu.
Mmoja Cheruiyot, mwingine anaitwa nani huyu kijana? Hata nimemsahau jina. Sasa Gaucho. So tuanze na Cheruiyot. Cheruiyot kwa anachosema, kwa anavyoongea, huyo sio mtu ambaye ana invite vita. We hata ukimsikiliza tu pole pole taratibu tu, hachochei sasa. Na Gaucho hachochei. Wamekamatwa muda kama huu, mimi nakwambia time kama hii hapa, eti Gaucho kaongea vitu kama hivyo, afu ako nje ya serikali, angekuwa ashaendewa. Kama anadanganya mniambie. Angeshaendewa kitambo sana. So what I'm asking ni, mbona inakuwa side moja tu? Mbona isiwe side zote? Mr. President, mbona nchi hii mbona iko tu hivi hivi hivi, yani iwezi kuwa tu hivi tu kwenye level moja. Kwa nini? Afu tunataka nchi nzuri, afu tunataka future nzuri. Tutapataje future nzuri kama hivi vitu hatuwezi tukavishughulikia? Watu kama wanafanya makosa, makosa ni makosa, whether una support Ruto ama una support nani. Kama kweli Ruto unataka nchi nzuri, mbona tunawa entertain wale ambao wanakusupport na wanaongea? Au bora mtu anakusupport anaweza akafanya kitu tu ambacho sio sawa. Sometimes Ruto, angalia hivi vitu bwana, hivi vitu vinatuletea shida. Surely. Sasa unaangalia, ai Ruto, hii formula yako hii. Hii in fact acha niwaambie kitu. Si mnaongea swala la oh, mnachochea vita nini, wale wanachochea kukamata wengine ambao wameincite na ni watu ambao maybe wanamkataa William Ruto, na unawaacha wale ambao wana incite. Okay, acha niweke hii statement kwa njia rahisi sana. Kukamata wanaomkataa William Samoei Ruto na kuwaacha wanaomkubali William Ruto ni incitement tosha, kwamba wale wanakamatwa, sisi hatukamatwi. So sio vita hiyo mnaanzisha, hiyo si ni vita? I think mtu ananielewa mimi ninachokizungumzia. Lakini pia another thing, hizi ni taasisi hizi, yes, ni institutions hizi hapa, oh, sijui DCI, sijui wapi, sijui wapi. So ni nani ataziamini hizi taasisi? Niambieni tu ni nani atakuja kuiamini. Alafu pia udictatorship waga inaanza hivi tu kwa umbali tu, inaonekana kwa hii tabia, wale wanashikwa, hawa hawashikwi. Wewe ukisupport huyu uko safe, wewe ukipinga huyu unakuwa una shida. Sio udictatorship hiyo kwa umbali. Haya, watuambie kwa nini sheria inatumika upande moja na upande mwingine hautumiki? Kwa nini inaenda hivyo? Au inatakiwa kwenda hivyo? It's very sad. Kuna vitu vingine tunaangaliaga, yani vinafanyika kwenye serikali, yani unaanza mwenyewe tu unaanza kushangaa sasa, yani sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Anyway, nataka nimalizie na Mount Kenya and upande ule mwingine wa Mount Kenya, taarifa ni kwamba Kithure Kindiki ameahidiwa, amepewa ahadi kwamba mwaka 2027 yeye ndo anabaki pale. Na hizi stories nyingi tu ambazo zinaendelea ni vyama tu kujitokeza na Onyesha kwamba tuko hapa na sisi pia ni wazito na vitu kama hivyo, ili wapiganie nafasi moja mbili tatu baada ya uchaguzi iwapo Ruto atapata ushindi. Na ndio maana mmeona kitu ambacho anafanya nani, Kithure Kindiki. Kuna kama siku zingine hapa nyuma vitu kama viliyumba yumba hivi havikwenda vizuri, and Kithure Kindiki alikuwa na kama wasiwasi fulani kwamba jamani, na nyinyi ndugu zetu mliokuja, msijisikie sana mpaka mkaona mnaweza mkanitoa, siwezi nikatoka na nini. So I think Ruto baada ya kukutana na Kithure Kindiki pale State House, I think walikubaliana kwamba there is no problem, we njoo tu, tuko hapa tutafanya kazi pamoja. Yeah, we endelea kumpiga Rigathi Gachagua huko Mount Kenya. And I think amerejea full time Kithure Kindiki. So Riggy G awe tu makini, a balance kidogo hizo stori zake za kudharau wenzake wale inaweza ikamletea shida. So Kithure hivyo hivyo ambavyo amebaki amerudi. Kwanza na blunder ambao anafanya Rigathi ya kudharau wale watu wengine inaweza ikampa hiyo nguvu Kindiki ya kuendelea kupush. Kwa sababu ameambiwa, president amemwambia aendelee kupush kabisa hiyo Mount Kenya. Yaani wapate watakachopata ni sawa, but aendelee kupush, asiwachilie hivyo hivyo. Bado ana nafasi, yeye ni deputy president, 2027 inakuja na anapewa au atapewa hiyo nafasi ya unaibu wa rais.
Mimi sio mimi nimeleta mambo ya watu ya Mlima Kenya kufanya kazi pamoja, kufanya biashara pamoja, kufanya siasa pamoja. Mimi sio ndio nilianzisha. Mimi nimekuta hali hii ya umoja na mshikamano wa jamii zetu ilianzishwa na mababu zetu. Wale walienda msituni, walikuwa Wakikuyu, walikuwa Wameru, walikuwa Waembu, na hakukuwa na tofauti zozote. Sisi zote tulishikana tukafukuza mbeberu tukiwa kitu kimoja. Ni kweli si kweli? Kwani hii mambo ya Mount Kenya mimi ndio nimeleta? Si nimeikuta hapo? Tulipigania uhuru pamoja ama si kweli? Ni kweli. Ni kweli. Serikali ambazo tumepita, tuko na serikali 4 na sasa ni ya 5. Na katika hiyo serikali zote sisi tumepiga siasa yetu pamoja, tumefanya biashara pamoja, tumefanya mambo mengi pamoja kama jamii, na hatuwezi kutenganishwa na mtu mmoja ambaye anajipiga kifua kama yeye ni Mungu. We cannot allow. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Serikali ya mzee Jomo Kenyatta sisi zote tuliunga mkono. Hakuna mtu alikuwa na swali. Tukamsupport 100% miaka 15. Mzee marehemu Mwai Kibaki akiwa naibu wa rais ama makamu wa rais miaka 10 tukamuunga mkono. Akakuwa rais mwaka 10 tukamuunga mkono. Sisi zote. Ni kweli si kweli? Kuna watu walikuwa wanapenda Kibaki kuliko watu ya Tharaka Nithi na Meru. Hata tulikuwa tunapita watu wengine kutoka ile sehemu nyingine yetu, tulikuwa tunawapita, hawakuwa wanapenda Kibaki sana. Sisi ndio tulisimama na yeye mpaka kuwa rais wa nchi. Kwani tulikuwa tunafanya hivyo tukiwa na ubaya? Si Uhuru Kenyatta akakuwa rais wa Kenya miaka ngapi? Si mimi nilikuwa kijana mdogo hapo nasukuma kazi ya kusaidia rais? Si wakati amestakiwa Hague wakiwa na William Ruto, mimi nimetumia talanta yangu ya uwakili, tukashikana na wengine tukaenda kuwatoa katika minyororo ya wabeberu. Siku ile tunatetea Uhuru Kenyatta Hague, muliona wale watu wanajipiga kifua hapa saa hii? Muliwaona? Muliwaona? Tukaunga mkono Uhuru Kenyatta akamaliza akaenda nyumbani. Huyu ndugu yangu ambaye saa hii ametupigia kelele hapa, amekuwa naibu wa rais miaka 2. Hakuna project hata moja hapa Tharaka Nithi, pale Murang'a, pale Laikipia, hakuna hata project moja ametetea akiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 2. Mimi next year nikizunguka hii mlima, hakuna county nitaenda nikose muradi wa barabara ama stima ama maji ambaye nimetetea. Sitakosa. Na yeye pia akuje aseme alifanya nini. Akifika Tharaka Nithi atuambie, akifika Meru, Akifika Embu, akifika Nyeri, akifika Kiambu, akifika Nakuru na Laikipia. That is going to be the conversation. Na mimi nashukuru juzi, nashukuru nimeona ile matusi amepunguza. Kwa sababu hii matusi nimeshamwambia hapo mbele, hii matusi sio mzuri. Lakini siku hizi nimeona amepungua na hiyo ni mzuri, na tunamtakia mema katika ile mambo anatafuta. We have no problem. Bora bila kututusi. We have no problem. Atafute kile anatafuta na mimi nitafute pande hii. Yeah. Na kwa sababu tunaenda kuwanyorosha, mimi tukimaliza kunyorosha hao watu, mimi nitatafuta huyo ndugu yangu ndio nione vile nitamsaidia, kwa sababu hata mimi niko na jukumu, kwa sababu ni ndugu yangu. Mimi sitaki mchezo, lakini apunguze matusi. Sijui kiburi, sijui soprano. Hala, wewe ukiniangalia hivi unaona mimi kama mtu rahisi? Tukienda hiyo njia, my friend, hautafika mahali. Tukianza kuongea mambo kama hiyo, mimi niseme yako, utaingia kwa nyasi wewe, wacha bwana. Kwenda huko bwana. Let us compete on issues. Huyo Kalonzo unatuuzia, kuja utuuzie hapa. Sisi tunajua Kalonzo Musyoka kuliko wewe. Ni kweli si kweli? Kuna watu wanajua Kalonzo Musyoka kuliko sisi. Si alisomea hapa Meru School? Si ni mtu ya Tharaka Tharaka hapa? Tunamjua zaidi wewe. Wewe hujui huyu mtu. Na kama kwa miaka 40 ndugu yangu Kalonzo ameshindwa kufanya chochote, there is nothing new that he can do now. It is not possible. Wacha atulie nyumbani, tumjengee barabara na tuombee Mungu, kwa sababu sasa ndio wakati tumefika pale, lakini sio kutuletea kisirani hapa. So mimi nimefurahi sana. Leo ni leo, na mimi naona mmekuja kwa wingi. Salala, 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 salala. Ni leo si leo? Ni leo si leo? Wacha nione salamu ya watu ya sehemu hii jameni. Kwa hivyo mambo ya rais ni two term. Mambo ya rais ni two term. Ni two term. Ni two term. Najua hii mambo ingine ya hapa Tharaka Nithi mtajipanga. Si mnajua MCA wenu? Si mnajua MP wenu? Si mnajua senator wenu? Si mnajua women rep wenu? Si mnajua governor wenu? Nyinyi mnajua wale mtachagua. Mimi kama naibu wa rais wa Kenya, muniletee wale watakosa viti, niwatafutie viti katika serikali, wale ambao wataanguka katika kura. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Kwa sababu sio kila mtu atapata kiti, wale wataanguka muniletee nitafutie viti katika serikali, kwa sababu tuko na hiyo nafasi. Sasa kwa sababu mmepanga MCA, mmepanga mbunge, mmepanga women rep, mmepanga senator na governor, na mmepanga rais, mimi sijasikia mambo yangu. Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati ngapi? Ati 4. Wale watu wako huko nyuma, we wachaneni na hizo vitu. Mimi nauliza, huko nyuma term ni ngapi? Huko nyuma term ni ngapi? Ndio watu waone huko nyuma term ni ngapi? Wacha nione wale wanasema term ni 4, term ni 4, term. Mumeamua. Na pande hii, na pande hii, na pande hii, na pande hii. Ala, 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 ala. Kiobe, Kiobe, kamata, shika, kamata, Kiobe. Wangapi wanasema? Wambonera nkwaga yubumire, ujanja bwa nkwaga yu bwathirire kwi? Bwathirire kwi? Bwathirire kwi?
Tatia mwana baba kwa nkwaga yonерwe.
Yes, na mambo ndo kama hivyo. Unajua Riggy G ndo maana umeona amepelekwa speed hivyo na Kithure Kindiki. Yeah, so lazima, unajua watu wengi wanaamini yeye pia anaendeshwa, Kindiki anaendeshwa. But it's true, sema tu anatakiwa kujiongeza kidogo. Ehe, ni mpole, ni mtulivu nini, but ajiongeze. Ajiongeze. Siasa za siku hizi sio uzuri tu wewe ni mzuri. Ukinyamaza kama Kalonzo wataanza kuona you are weak na inaweza ikakuletea shida kubwa sana. Anyway, sina la ziada, sina mengi ya kusema. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na make sure pia una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.